Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa vipindi vyetu vya Mkulima Smart Initiatives Dodoma, leo tuna furaha kukuletea kipindi kinachohusu ufugaji bora wa sungura. Na bahati nzuri leo tumemtembelea mama yetu, rafiki yetu, Mama Nakiete Kisasa Dodoma, ambaye ni mfugaji mzuri wa sungura. Atatuelezea vizuri ufugaji wake wa sungura na jinsi anavyopata masoko. Na hapa tulivyo, kama mnavyoona, banda hili, banda zuri, banda hili linatengenezwa na pia linauzwa kwa bei nzuri. Ukitutafuta basi unaweza ukajipatia banda zuri la sungura na pia ukajipatia mbegu nzuri ya sungura, kama unavyoona rangi mbalimbali za sungura na sungura wengine wapo. Kwa hiyo unaweza ukanunua sungura kwa bei poa na tukakuelimisha vizuri namna ya kufuga vizuri sungura. Kwa hiyo sasa tunamkaribisha Mama Nakiete aelezee kwa ufupi ufugaji wake wa sungura na pia akaribishe watu wanaopenda kununua sungura kutoka kwake. Karibu sana Mama Nakiete.
Asante, nashukuru. Nipo hapa, ninaishi Kisasa, Dodoma, mtaa wa Bwawani. Ni mfugaji wa sungura. Ninao sungura aina tatu kwenye banda langu. Nina Flemish, nina California White, nina chinchilla pia. Hawa sungura ni mbegu nzuri sana kwa sababu ni sungura wa mbegu kubwa, na pia sungura hawa wanazaa watoto 8, 5, hata 7, na wakizaa chini ya hapo wanakuwa ni watoto wakubwa sana. Sungura hawa masoko ninayatafuta kutoka kwa wateja kupitia mitandao, wanakuja kunitembelea kupitia namba yangu ya simu, basi ninawauzia sungura. Sungura hawa bei yake akiwa mkubwa ni 30,000, na hata pungufu ya hapo ukifika hapa Kisasa tutaongea, na hata yupo 20,000, yupo wa elfu wale vifaranga wa shilingi 1000 mpaka 10,000. Unajipatia sungura tu wazuri ambao ni mbegu nzuri kwa ufugaji, na ni mbegu ambayo ukiwalisha vizuri sungura hawa wanapata nyama ya kutosha. Sungura ni wanyama wa faida kwa sababu hata mikojo yake tunapoitumia kwenye mimea yetu inatusaidia kuua wadudu, na pia mbolea yake ni nzuri sana, inastawisha mimea.
Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.